Mpya wa ushindi. Usiogope kushindana, usiogope kuingia uwanja wa mapambano, maana ushindi hautoki nje ya uwanja. Unatoka wapi? Uwanjani. Kwa lugha nyingine, usiogope majaribu. Unajua mimi naogopa. Unapoogopa unamzuia Mungu asitende mwanzo wa ushindi. Wacha kuogopa. Itakuwaje? No, swala la itakuwaje halikuhusu. Mungu tayari ashaweka nafasi mahali hakuna nafasi, ashafanya njia mahali hakuna njia. Unachopaswa ni kuto kuogopa vita. Ng'oa kama ni kung'oa, vuruga kama ni kuvuruga. Zamani tu tunaleta ugomvi kijijini, unakutana na mwenzako, mmegombana mmegombana kwa maneno, unafika mahali unachora hapa, mwambia sasa, ehe, tuweke mpaka. Wewe si unajifanya mwamba? Sasa nachora hapa, alafu wewe vuka. Mimi sivuki, wewe vuka. Nani alikuwa mbabe? Nani alikuwa mbabe kijijini? Wewe. Sasa hiyo tu mkwara. Unamwambia sasa kama uvuki natema po, ikikauka. Haya mate yakikauka utaelewa dunia sio yako. Yaani nataka nikwambie usiogope mashindano. Wewe ni kamanda, wacha kuwa muoga. Mungu anakutegemea usimame mbele ya watesi wako. Mungu anataka watesi wako wakupe kisogo, sio uwape kisogo. Anasema watakuja kwa njia moja, sasa watakimbiaje kama hutawakuta? Lazima uambie, njooni, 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 njooni. Siku moja walinivamia usiku nyumbani, majambazi. Testimony. Walikuja majambazi wakavunja nyumba, bum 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 bum. Nikasikia mlinzi kapigwa kule, yuko chini. Masai hapa sasa kwaje sasa? Hapa sasa mimi nikiwa mchungaji sio nikiwa pastor. Wakaja wakavunja wakavunja wakaingia. Sasa nikasema, nikaanza nikasikia wanavunja, wanataka kuvunja kwenye vyumba vya watoto kuingia. Nikamwambia, sikieni, njooni huku. Njoo huku. Mimi niko huku, acheni watoto walale, msiwasumbue. Waliposikia na waita, nikawafungulia mlango. Njoo, usivunje mlango. Njoo. Wewe utaweza. Lakini kwa nini niwaambie? Nilishaona sio mimi naishi, Kristo yu hai ndani yangu. Hawezi ruhusu mabaya, hawezi ruhusu hali mbaya, hawezi ruhusu adui anishinde, kwa sababu mimi ninambeba yeye. Na Jumapili, ilikuwa Jumamosi, Jumapili natakiwa nikahubiri. Wanangu wamelala, mwingine hata yani hata hakuelewa kuna nini kimetokea. Alipokuja asubuhi aliniuliza, baba mlihamisha TV? Hakuelewa purukushani yoyote. Baba, TV mmehamisha chumbani au? Umesema mwanangu, sio tumehamisha. Walikuja wakachukua. Walikuja wakachukua. Wamechukua. Na ikuishatoa wakaingia pale. Sasa wakapoingia wakaanza kuvuruga. Nikamwambia, je, msivuruge. Mnachohitaji semeni. Haya, mnahitaji nini? Laptop wakaja. Nikamwambia basi niachie Biblia, kesho naenda kuhubiri. Akamwambia tukumbuke tuombee na sisi kesho. Nikamwambia hilo tu la kuwaombea, msiwe na shaka, nitawaombea. Ndiyo muende salama tu, nawaombea. Lakini kwa sababu gani? Ninambeba mbabe mmoja anaitwa Yesu Kristo. Ukiwa unambeba uogopi chochote. Vita vitavyosimama kupigana na wewe utaogopa, maana yeye yuko pamoja na wewe.